Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Queen DARLEEN. Tunafahamu ambavyo Mange Kimambi bwana ameshakomaa na skendo ya kwamba Queen DARLEEN bwana anashiriki katika swala zima la mapenzi ya jinsia moja, na ni kitu ambacho kila siku Mange Kimambi waga anamkazia kweli kweli Queen DARLEEN. Nasemekana kwamba toka Queen DARLEEN bwana ameachika kwenye ndoa yake, na dhani tunafahamu hilo kwamba Queen DARLEEN asivi hayupo kwenye ndoa yake, au sio? Ya Queen DARLEEN asivi ni single mother, analea watoto wake mwenyewe kwa sababu ana watoto wawili. Isiaka Mtoro yuko zake huko Kenya, lakini vile vile yuko na Sabra hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Queen DARLEEN kashajitoa baada ya kuona labda Isiaka kaongeza mwanamke wa tatu tena, akasema kama wawili tu imekuwa kibarua, hawa watatu nitawezana kweli? Wawili tu imekuwa kibarua, hawa wake watatu tutawezana kweli? So Queen DARLEEN yeye akaamua kujitoa. Sasa baada ya kujitoa ndo hivyo Mange Kimambi bwana kashakomaa kweli kweli kwamba bwana huyu Queen DARLEEN anashiriki katika mapenzi ya jinsia moja na mrembo ambaye anajiita kwa kwenye Instagram bwana anatumia jina la biashara ambalo anajiita Shu Saruni. Huyu ni mdada ambaye anamiliki saloon, anafanya makeup na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema Queen DARLEEN bwana anatoka kimapenzi ya jinsia moja na huyu mrembo. Na kitu ambacho leo bwana Queen DARLEEN aliweza kukifanya na hapa Mange Kimambi bwana kaweza kukizungumzia ni baada ya Queen DARLEEN kuwa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, kaposti picha yake safi kama ambavyo inaonekana, alafu akaja akasema kwamba nijishaue kwa nini wakati ndo kashakuwa wangu, mtazimaliza Yasini, mie kupendwa ndo jadi yangu. Anasema nijishaue kwa nini wakati ndo hivyo kashakuwa wangu. Anasema mie kupendwa ndo jadi yangu. Unaona sasa Queen DARLEEN baada ya kuandika hivyo akaona haitoshi, akamposti huyu rafiki yake ambaye ni Shu Saloon, ambako akaandika ule ule ujumbe, yani akamposti huyu Shu Saloon kwenye Insta story yake, alafu na kuandika ule ule ujumbe ambao aliweza pia kuandika kwenye Instagram yake pale kwenye page. So akamposti huyu alafu na kuambatanisha ujumbe ambao unasema nijishaue kwa nini wakati ndo kashakuwa wangu, mtamaliza Yasini, mie kupendwa ndo jadi yangu. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona hivyo akaja akaandika kwamba Queen DARLEEN naona kanogewa kweli kweli na penzi la mwenzie Shu. Anasema kwamba aliandika kwenye caption yake hayo maneno, akaona haitoshi, akamposti kabisa na musika kwenye Insta story yake. Unaona bwana, akamposti kabisa musika kwenye Insta story yake. Kwa hiyo Mange Kimambi bwana bado anazidi kumvaa Queen DARLEEN kwamba bwana, lakini pia Queen DARLEEN anasema yeye swala zima la kuambiwa kwamba anashiriki mapenzi ya jinsia moja, mara sijui ni dume jike, mara sijui ni nini, yani ni mambo ambayo anasema kashayazoea. Kwa sababu anasema mimi toka nianze mziki wangu sijawahi kuwa na skendo nzuri ya usichana usichana yani. Sijawahi kuambiwa mimi na sura nzuri. Siku zote wananiambia mimi nafanana na babangu, sijawahi hata siku moja kuambiwa mimi nafanana na mamangu. Lakini vile vile kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anajiweka, anasema kwamba sio sishangai watu kunihusisha katika hayo masuala ya jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu ndo ikogo hivyo. Watu waishaga nichukulia katika upande huo, wananiita jike dume, wananiita nini, kwaona mimi nisha ona ni bora tu ni dunde na beat, kwa sababu ukiwazuia sana ndo wataamini kwamba labda unafanya, lakini ukikaa kimya ukawa unaangalia tu wanaongea huko zako mishe bize, unaona bwana, hawawezi wakafika mbali. Kwa hiyo mwisho wa siku watayaacha na yenyewe watapita. Kwa hiyo Queen DARLEEN anasema maskendo skendo kama hayo ya hapa na pale kashazoea, wala haoni shida, watu waongee tu ambavyo wanaweza, lakini yeye haoni shida yoyote. Kwa hiyo Mange Kimambi hampi shida yoyote Queen DARLEEN. Mange Kimambi hampi pressure yoyote Queen DARLEEN.
Huyu akaja akasema kwamba hapo nani ndo dume sasa. Mwingine akaja akasema dunia simama, mimi nishuke, nimechoka na hisi kichwa kimeuma, ninywe Panadol. Kwa sababu kwamba pesa inakufanya uwe proudly Firauni. Anasema unafanyaje mume wangu peke yangu kamkimbia. Anasema kawaacha wote kaenda huko Mombasa kuoa. Anasema huku nyuma kawaacha wanataka kukobolewa. Anasema waendelee, kwamba kukobolewa waendelee. Sabra naye aliharibu kipindi mumewe yupo kwa Queen, akamdeti kaka wa mjini hadi mumewe akajua wanaume huwa wanaumia kuliko sisi. Anasema akaona isiwe tabu, ngoja wazae kwanza. Unaona bwana kwamba wacha wazae kwanza alafu mimi ndo niwaache. Du, tayari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba pia mbona kama ni mistari ya nyimbo ya Zuchu. Of course. Hizo ni mistari ya wimbo mmoja wa Zuchu. Kwa Queen DARLEEN bwana ameamua kuziandika, anasema nijishaue ya nini wakati kashakuwa wangu. Anasema sijui mie sijui nini nini yasini, kupendwa ndo jadi yangu. Mwingine akaja akasema kwamba ila shu hapa akafanana kweli na Dully Sykes. Au mwingine akaja akasema hata mimi nilidhani ni yeye jamani. Akaja akasema du, acha hayo mambo ni dhambi. Du, sasa sijui ni kweli au sio kweli, lakini wanasema hata amba liongelewalo lipo, na kama lipo basi laja, kama lipo basi linafanyika kwa sirisiri. Unaona bwana. Kwa hiyo Mange kashakomaa kweli na hii skendo, so inawezekana kweli labda akawa anapatia au akawapatie. Queen DARLEEN bwana yuko kimya sana sasa hivi, mziki kidogo kautenga kidogo. Naona yuko busy na biashara, kwa sababu tu tukasema tu yupo nyumbani analea watoto, atakula nini? Kwa hiyo maana yake naona yuko busy na biashara, mziki kidogo kauacha au ndo kastafu kimya kimya. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.